فوزي غلام ينقذ الموقف، ما زالت الخطورة دائما، ما زال الدفاع متفكك شوية، كره صعبة وسامطه يتوغل، بو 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 جول، او بو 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 جول! سمط يفعل ما يشاء بدفاع المنتخب الجزائري.
E bwana mtazamaji wetu wa 27 TV, karibu katika kipindi chetu bomba na murwa, kipindi cha michezo cha 27 kandanda ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano pamoja na siku ya Ijumaa, ambapo tutakwenda kukuletea habari kubwa za kimichezo zilizoweza kukiki katika siku hizo. Katika kipindi chetu cha 27 kandanda tutakuwa na session mbili, session ya Home Scope ambayo tutakwenda kukuletea habari za kinyumbani nyumbani, yani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pia tutakuwa na session ya International Scope ambayo tutakwenda kukuletea habari za kimataifa zilizokiki katika siku hizo. E bwana, katika Home Scope au habari za kinyumbani nyumbani kuna matukio au stori kubwa ambazo zimekiki katika siku hizi hapa. E bwana, tukio kubwa ni wawakilishi wa nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, ambapo wawakilishi wa nchi ya Tanzania katika michuano ya CAF Confederation Cup, yani Azam Football Club, wameweza kuaga mashindano ya Confederation baada ya kuweza kutolewa dhidi ya timu ya Al Kada kutoka nchini Libya kwa aggregate ya mabao 3-2 baada ya kuweza kushinda kwa goli 2 katika uwanja wa Chamanzi baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa huko nchini Libya kuweza kufungwa kwa goli 3 na kuweza kuaga mashindano hayo kwa aggregate ya magoli 3-2. E bwana, wawakilishi wengine wa nchi katika michuano ya E bwana, wawakilishi wengine katika michuano mikubwa ya Afrika yani CAF Champions League, klabu ya Young African wameweza kuondolewa katika mashindano hayo na kuweza kuangukia katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Hiyo imetokea baada ya kuweza kupoteza kwa goli 1 huko nchini Sudani, ambapo walikuwa wakikipiga dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman na kuweza kufungwa goli 1, ambapo katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Klabu ya Yanga wameweza kuondoshwa na kupelekwa katika michuano ya CAF Confederation Cup ambapo watakwenda kucheza na timu ya Club Africain kutoka nchini Tunisia. E bwana, wawakilishi wengine katika michuano hiyo ya Champions League, klabu ya Simba Sports Club wameendelea na rekodi yao bomba kabisa katika michuano hiyo baada ya kuweza kuwaondosha klabu ya Primeiro de Agosto kutoka nchini Angola kwa aggregate ya mabao 4-1, ambapo katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Novemba 11 huko nchini Angola uliweza kumalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3, na katika mchezo wa second league uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Simba waliweza kushinda goli 1, goli lililofungwa na Moses Phiri, wanamuita Jenerali Moses Phiri
El Ghazi, il était super ce centre et ça change sans doute tout dans cette finale.
Akipokea pasi murua kutoka kwa furubeki wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe na kuweza kuifanikisha timu hiyo kufuzu katika group stage ya CAF Champions League. Bwana, wawakilishi wengine wa nchi kutoka Zanzibar, klabu ya Kipanga wameweza kuondoshwa katika michuano hiyo baada ya kuweza kupigwa goli 7-0 dhidi ya Club Africain kutoka nchini Tunisia. Bwana, tukio lingine Afrika ni klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa kwa Madiba wameweza kufanya tukio kubwa baada ya kuweza kuiondosha klabu ya La Paz kutoka visiwa vya Shelisheli kwa aggregate ya mabao 15-1, ambapo katika mchezo wa kwanza waliweza kushinda goli 7 na mchezo wa pili waliweza kushinda goli 8.
El Ghazi, il était super ce centre et ça change sans doute tout dans cette finale.
Katika international scope au habari za kimataifa, stori kubwa zilizobamba katika siku hizi ni huko nchini Uingereza kwa Malkia, ambapo uliweza kupigwa mtanange mkali kati ya Liverpool majogoo wa Anfield dhidi ya Manchester City, ambapo Manchester City wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza katika ligi hiyo baada ya kuweza kupokea kichapo kutoka kwa Liverpool cha goli 1-0, goli lililofungwa na mshambuliaji Wa kimataifa wa Misri Mohamed Salah akipokea pasi safi kutoka kwa golikipa wake Alisson Becker na kuweza kuwafanya Manchester City kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza katika ligi hiyo. Tukio kubwa ni vibe la mashabiki hao waliokuwa katika dimba la Anfield tangu mchezo unaanza mpaka unamalizika. Pia kinda wa Manchester City Erling Braut Haaland kuweza kutoka katika mechi hiyo bila kuwa na hatari yoyote, akiondoka bila kufunga goli lolote. E bwana, jambo lingine ni klabu ya Arsenal ambao wako on fire kweli, wakiendelea kutafuta ushindi katika ligi hiyo ili kuweza kujihakikishia nafasi yao ya kubeba ubingwa msimu huu. Arsenal wanakwambia wanataka wabebe ubingwa msimu huu. E bwana, pia klabu ya Chelsea wanazidi kufanya vizuri chini ya kocha wao mpya Graham Potter wakiweza kupata ushindi wa goli 2-0, huku klabu ya Manchester United wakizidi kujitafuta baada ya kutoka sare ya bila bila dhidi ya Newcastle United. E bwana, huku nchini Uhispania katika ligi ya La Liga Santander uliweza kupigwa mtanange mkali au dabi kali ambayo inaitwa El Clasico ambayo iliwakutanisha mabingwa wa UEFA klabu ya Real Madrid dhidi ya Barcelona, ambapo mchezo uliweza kumalizika kwa Real Madrid kuweza kupata ushindi wa goli 3-1, magoli yakifungwa na Karim Benzema, The Big Benz, Federico Valverde na Rodrigo, wakati goli la Barcelona likifungwa na Ferran Torres. E bwana, katika ligi ya Ufaransa PSG wanazidi kufanya vyema huku mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar da Silva akizidi kufanya vizuri katika msimu huu. Wakati katika Bundesliga Bayern anazidi kuwa on fire baada ya kuweza kushinda, wakati Borussia Dortmund ya kichana. E bwana, tukio lingine kubwa ni ugawaji wa tuzo za BALLON d'Or ambazo zinaandaliwa na gazeti la Ufaransa. Tuzo hizo zimeweza kugawiwa katika jiji la Paris huko Ufaransa, ambapo zinagawiwa kwa mchezaji bora, kinda, timu bora pamoja na mchezaji bora chipkizi, mchezaji bora wa kike na tuzo zingine, ambapo katika tuzo hizo tuzo ya BALLON d'Or kwa upande wa mwanaume iliweza kwenda kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa na klabu ya Real Madrid Karim Benzema, the Big Benz, akiweza kuchukua tuzo hiyo baada ya kuwashinda Sadio Mane wa klabu ya Bayern Munchen pamoja na Kevin De Bruyne kutoka klabu ya Manchester City kutokana na kufanya vizuri katika michuano ya Ulaya pamoja na ligi yao. E bwana, tuzo nyingine iliweza kugawiwa katika usiku huo ilikuwa ni tuzo ya mchezaji bora chipkizi ikienda kwa kinda wa Barcelona Gavi. Tuzo nyingine iliweza kugawiwa ni tuzo ya mchezaji bora wa kike ambayo iliweza kuchukuliwa na kiungo wa timu ya Barcelona ya wanawake anayekwenda kwa jina la Alexia. Tuzo nyingine iliyoweza kugawiwa ni tuzo ya Socrates ambayo inagawiwa kwa mchezaji anayekumbuka sana jamii, kwa mchezaji anayerudisha sana kwa jamii, ambayo ilikwenda kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Senegali aliyekipiga katika klabu ya Bayern Munich Amin Sadio Mane. Tuzo nyingine ni tuzo ya klabu bora ya mwaka ambayo ilikwenda kwa Manchester City pamoja na tuzo ya kipa bora wa mwaka ambayo ilikwenda kwa Thibaut Courtois, mlinda mlango wa klabu ya Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Ubelgiji. Tuzo nyingine iliyoweza kugawiwa ni tuzo ya Gerd Muller ambayo tuzo hiyo ilikwenda kwa mshambuliaji wa Barcelona Robert Lewandowski. Hizo ni tuzo za BALLON d'Or zilizoweza kugawiwa. Bwana, hii ni 27 TV Kandanda ambacho ni kipindi cha kumurua na bomba kabisa kinachokujia kila siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.